Ndugu waandishi wa habari, kwanza kabisa karibuni katika ofisi za Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, katika ofisi ya katibu wa siasa, uenezi na mafunzo mkoa wa Arusha. Kwa jina mimi naitwa Saipula ni Ramsey, ndio katibu wa siasa, uenezi na mafunzo mkoa wa Arusha. Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa kuujulisha umma wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha na wananchi kwa ujumla ya kwamba kesho kutakuwa na maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano kimkoa ambayo yatafanyika katika hospitali yetu ya wilaya ya Arusha, na event hiyo itakuwa ina mambo yafuatayo. Kutakuwa kuna uchangiaji damu, usafi wa mazingira, upandaji miti. Kwa hiyo tunawaomba sana na kuwasihi wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha na wananchi wote kwa ujumla kufika kuhudhuria na kuuenzi kwa vitendo miaka 60 ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia nitumie fursa hii, ndugu waandishi wa habari, kuwapongeza Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa kuahirisha mkutano wao au maandamano yao waliokuwa wameyapanga kuyafanya katika mkoa wetu wa Arusha, na ni dhahiri shahiri kwamba walimuelewa Daktari Samia Suluhu Hassan jana wakati anaeleza mafanikio ya miaka 60 ya Muungano. Hiyo ni dhahiri shahiri walimuelewa Daktari Samia, na vyote ambavyo vilikuwa vinawafanya waandamane Daktari Samia ameshavifanya, serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshavifanya katika mkoa wetu wa Arusha. Kwa sababu wanazozitoa za kwamba wameahirisha mkutano wao au maandamano yao katika mkoa wetu ya kwamba kule Karatu pamepatikana maafa ni waongo, kwa sababu Chadema waliandamana hapa wakati wa Tanzania na wana Arusha wakiwaaga wapendwa wao waliopoteza maisha katika ajali mbaya iliyotokea katika maeneo ya Ngaramtoni, wilaya ya Arumeru. Tuko tunawaaga hapo Sheikh Amri Abeid na Chadema waliandamana. Kwa hiyo Chadema hawajawahi kupata thimpas ya Watanzania. Hii ni dhahiri wamemwelewa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini sababu nyingine iliyofanya wasiandamane hapa ni conflict of interest ambayo iko ndani yao, ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hapa alikuwa anakuja Tundu Lissu, kwa hiyo bajeti haijatimia, wameshindwa kufanya maandamano yao hapa. Kwa hiyo ndugu Mbowe ameshindwa kurelease mpunga kwa sababu ya kuja kuandamana. Lakini jambo kubwa kabisa ni kwamba shida, changamoto na matatizo ya wanaarusha yaliyowafanya wakaandamana, ambao kubwa ilikuwa ni umeme. Arusha tuna umeme wa kutosha, Arusha sukari inapatikana kwa kutosha, na hivyo hawana sababu, hawana tija na hawezi kupata ari ya kuandamana katika viunga vya mkoa wa Arusha kwa sababu mambo yote ambayo walikuwa wanayapigia kelele serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imeshayafanyia kazi kubwa na imeshaisha katika mkoa wetu. Nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari, karibuni sana katika ofisi zetu.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.